Na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba ambao ni wenyeji dhidi ya Ruvu Shooting umemalizika kama ambavyo unaona mashabiki wa Simba wanatoka hapa uwanja wa Uhuru. Ngoja tuongee na miongoni mwa mashabiki ambao wanaonekana wakati goli likifungwa kwa maana ya Ruvu Shooting kupata bao ulionekana kutoka. Pengine kwa nini uliamua kutoka?
Nilikuwa nimetoka nimeenda chooni tu. Yeah.
Kajua ulikimbia.
Hapana.
Mchezo unauzungumzia, nafikiri wapi ambapo mlizidiwa kiasi kwamba mmeweza kupoteza mchezo?
Ligi ni ngumu na mechi ni ngumu kwa kweli kwa msimu huu, kwa the way tunavyoona. Na kama unavyojua timu yetu ina wachezaji wengi ambao wako kwenye majeraha, na wachezaji asilimia kubwa wanaocheza ni wachezaji ambao walikuwa wanakaa benchi. Kama umeona wachezaji wengi kama Ajibu leo amechezeshwa namba 9, lakini Ajibu alikuwa hachezi mpira, alikuwa anakaa benchi kwa muda mrefu. Unaona kabisa wachezaji hawako vizuri, hatuja perform vizuri, hatujacheza vizuri kama kawaida yetu Simba. Lakini ndo mpira wa miguu, mpira uko hivyo siku zote. Kwa hiyo leo unaweza ukapata, kesho ukakosa. Kwa hiyo kikubwa nachoomba mimi, najua kwamba kocha ameona mapungufu yako wapi na makosa yako wapi. Nafikiri makosa yatarekebishika na wale wachezaji wetu waliopata majeraha watarudi katika mechi za karibuni, na imani kwamba tutafanya vizuri.
Ni mchezo wa pili mfululizo mnapoteza, haikupi hofu?
Kwenye mpira wa miguu kama unaujua mpira huwezi ukapata hofu, kwa sababu always mpira uko hivyo, unafungwa. Kwa hiyo kufungwa kupo. Kwa hiyo hainipi hofu sana, kwa sababu najua tutakuja vizuri na tutafanya vizuri na tutaendelea kutetea ubingwa wetu. Na Azam nafikiri kama sasa hivi Azam na wao wamepoteza, kwa hiyo na kidogo wanarudi nyuma. Kwa hiyo na imani kwamba tutafanya vizuri katika mechi zijazo.
Mmemtaja Azam, lakini Yanga inaonekana kuwa kwenye kiwango bora.
Yanga sitegemei Yanga kuwa bingwa kwa sababu Yanga hawako vizuri. Sawa. Kwa hiyo ninachoamini mimi kwamba sisi tutafanya vizuri kuliko hao Yanga na hao Azam.
Shukrani.
Asante.